Mlangarini kuna kitongoji kimoja ambacho kimezungukwa tu, yani vitongoji vyote vina umeme lakini yenyewe haina hata nguzo moja ya umeme, inaitwa Maroroi ya Mlangarini. Na kulikuwa na wakati Maroroi Mlangarini, ambapo hawa wananchi ni rahisi sasa kupata umeme kwa sababu mzunguko umesha kuwepo. Hata kwenye kata ya Nduruma kitongoji kinaitwa na yenyewe Maroroi umeshapata umeme. Sasa wenyewe wako katikati, na uwezekano wa kupata umeme kwao, unawezekana kupata umeme kutoka Nduruma au umeme kutoka kitongoji cha Olomitu, mahali panaitwa Mtelezo, unaweza wakapata umeme kupitia njia hiyo, lakini pia wanaweza kupata umeme kupitia Longiva, kuna umeme ambao umeshavuka. Je, hatuwezi kupata umeme kwa njia hata hii umeme hujazilishi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nimuulize mheshimiwa pale kwamba natusaidieje basi ili wananchi hata kama sio wote lakini wachache wakawa hata na mahali pa kwenda kuchajia simu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Maroroi tulifika na mheshimiwa diwani kule Maroroi na Nduruma. Tulifika na mheshimiwa diwani kule kuna kisima cha maji na kuna changamoto ya wananchi pale. Kwa hiyo tumeshapeleka umeme na tunategemea wiki hii tutachaji, tutawasha umeme na wananchi watanufaika nao. Kwa hiyo hili mheshimiwa diwani na kwako tutafika tufikia bajeti hiyo mpya ambayo inategemea kuanza mwezi wa 7. Tutafika kwenye hicho kitongoji tuweze kutembelea wataalamu watufika wa survey ili katika utekelezaji wa miradi yetu, kwa sababu kuna maeneo mengine unakuta tayari yatatoka kwenye budget lakini tayari yameshatekelezwa pengine na miradi yetu ya umeme jazilizi. Wakati wa reallocation tutakiconsider nacho. Kwa hiyo mheshimiwa diwani tutalifanyia kazi.